Ya Ahmad bin Muhammad bin Musa An-Naimi, zawajtuka wa ankahtuka Maimuna bin Sayyid Hussein bin Ahmad Al-Qadiri biridhaha wa idhni waliyiha bil mahri al-muttafaqi alayh.
قبلت تزويجها ونكاحها بالمهر المتفق عليه.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. معاشر الحاضرين, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya katika pahali kama hapa ambako ni pahali patukufu katika kuisimamisha sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tukua fursa hii kwa niaba ya ndugu yangu Muhammad An-Nu'aim pamoja na Said Hussein Ahmad Al-Qadri kuwakaribisha katika hafla zawaj ya watoto wao. Insha Allah tutaanza hafla yetu kwa kutulia Fatiha na dua na Sayyid Abdul Aziz bin Sayyid Ahmad bin Sayyid Hussein Al-Qadri. Baada hapo Al-Qadriya, afwan, baada hapo tutasoma Qur'an al-Karim itakosoma na Sheikh Adnan Naib al-Imam Masjid Sharif Ali. Kisha kutakuwa na khutba nikah itakosoma na Ustadh Badru, na kuozeshwa itaozeshwa na Ustadh Ashbal. Baada hapo kutakuwa na khutba fupi itakayotolewa na Ustadh Izzuddin, na baada ya khutba ya Izzuddin kutakuwa na kalimatu shukri kitakachotolewa na Alakh Sheikh Suleiman Iskandar. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الفاتحة إلى نية الطالب والمطلوب، دفع البلاء الحجاب والقبول، شفاءة العفو والعافية، نصرة والسلامة، وإلى نية الرزق الحلال، إلى حضرة النبي سيدنا حبيبنا شفيعنا نور سيدنا محمد المصطفى. سورة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي. ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها. وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mwenyezi Mungu aijalie hii ndoa itakayokufungwa hapa iwe ni ndoa yenye masikilizano mema na yenye kuleta watoto wema. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama birahmatika ya arhamar rahimin. Munasaba wataka tuzungumze, na munasaba haufai uzungumzwe. Munasaba unaotaka kuzungumzwa ni munasaba wa ndoa. Tuna matatizo mengi na mashakili mengi katika ndoa, lakini munasaba wa wakati haukubali tuzungumze kwa kumtunga bwana harusi na kuyatunga matumbo. Lakini ikiwa kufuata amri tulizungumze jambo moja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitupa namna gani tuweze kuozeshana, na hii namna kwa wakati wa sasa imekuwa ni mzito sana. Alituhutubu sisi waume kutuambia, idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Mume hukubaliwa kwa sifa mbili, dini na tabia. Ina maana dini bila tabia si dini, tabia bila dini si tabia. Hizi zitu ziwili lazima zende sanjare. Wakati na hali imekuwa ni mzito sana kupata kijana ambaye kwamba hata asokuwa kijana Ushishie tabia. Maana wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoelezea tabia, asema tabia sio kutomuudhi mwenzako, lakini ni kumstahimilia mwenzako anapokuudhi. Na hapa ndipo pazito. Kuna watu mashallah hawaudhi watu, lakini mdare uangalie. Na Mtume alisifu akasema tabia sio wewe kutowaudhi watu, ni wewe kuweza kuwasubiri watakao kukuudhi. Sasa kumtafuta mwenye tabia ni nzito, na ndio kaona imetiliwa idhafa, idha jaakum man tarlauna dinahu, nyinyi mutaridhia huyu dini. Ni muhimu hivi sasa wakati tunapowaozesha vijana tuangalie mifumo ya dini na namna tunavyokubali mfumo wa dini. Wewe umepewa nafasi uangalie mfumo wa dini unaokubali wewe, wa khuluquhu, na tabia unayoikubali, lakini iwe ni tabia. Ingawa leo utaona wenye tabia za kupenda kuswali kwa jamaa sio tabia itakiwao. Ana tabia kwenda disco sawa, pengine ana tabia kukata kiuno mbele za wanaume wendani wake, pia haina tatizo kwamba ni tabia yake. La, sio tabia hiyo, tabia ambayo kwamba ina miondoko ya Kiislamu. Kwa hiyo tuweni makini, maana leo mabwana harusi wamekuwa na mitindo, waozeshwao lazima enda kateze holini. Holi lilikuwa la wanawake, siku hizi huenda na bwana harusi akateza. Nasallallahu salama wa afya. Siyazungumzie haya kwa kuwa na mkhutubu huyu bwana harusi, hata sisi bwana harusi simu kamwe mwanzo kumuona, lakini wayaona tena tusipokuwa na murua na haya twayasambaza. Leo katika kitu ambacho kwamba ndugu zangu Waislamu, haswa wazazi wangu au ndugu zangu, haya imekosekana kwa banati zetu, haya imekosekana kwa wake zetu. Mambo ya kike yanafanywa, utasikia tangazo ni haswa kwa wanawake, lakini kwa wanawake kuhudhuria ama kuona kwa wanaume ni si haswa, ni am. Ina faida gani ufanye hafla ya wanawake uitie kwenye mitandao kisha huku ni kukosa haya? Ati kisha yeye atakutangaza culture ya harusi zetu. Culture muhimu yetu sisi Waislamu ni haya. Alhayau min aliman walhayau la yati illa bilkhair. Mtume swalla sallam asema haya na imani fi qaranin, haya na imani zenda sanjare, zenda pamoja. Idha dhahabat alula tabi'at alukhra, kimoja kikikosekana na cha pili, asokuwa na haya hana imani, na asokuwa na imani huwa hana haya. Kwa hiyo ni muhimu haswa kwenye harusi. Kuna mambo twayafanya huona ni tumeruhusiwa kwenye harusi. La, na mimi ikiwa kuna wasia nimwambie bwana harusi, akifeli leo ajue itamkosti katika ndoa yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Kumkosea Mwenyezi Mungu katika nikaha ni jambo baya zaidi, maana wewe huna mahala pa kumkosea Mwenyezi Mungu ila kwenye sunna ya Mtume. Litakukosti kwenye harusi yako, kisha useme miskini wameoa na juzi ampata hasadi. Si hasadi, ni kibati cha Mungu. Ulifanya mambo mabaya katika harusi. Mabestimeni wakushindikize kila mahali, ila kwa mkeo la, usiwaruhusu. Sijui wakupeleke sehemu gani, la, asokuwa maharimu ya mke wako usimkubalie kabisa. Hii si Uislamu. Mwenyezi Mungu awape furaha wenye harusi, awape tangamano lema, na ambaye hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, na wamezoana Mungu awape kushikana, na atakaye wa pili na watatu njia ni ile ile ya kwanza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, fa inna Allah ta'ala ahalla an-nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifaha wa wa'ada bil 'adhabi al-alim alayhi. Faqala ta'ala fi tahrimihi wa la taqrabu az-zina.
إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى في أمره وتقواه: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. وقال عليه الصلاة والسلام: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال عليه الصلاة والسلام: الدنيا كلها متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. وقال عليه الصلاة والسلام: تنكح المرأة لأربع: لجمالها ولمالها ولحسبها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. وقال عليه الصلاة والسلام موصيا للشباب: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. قولوا جميعا أستغفر الله.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يا أحمد بن محمد بن موسى النعيمي.
نعم.
أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
نعم.
يا أحمد بن محمد بن موسى النعيمي، زوجتك وأنكحتك ميمونة بنت سيد حسين بن أحمد القادري برضاها وإذن وليها بالمهر المتفق عليه.
قبلت تزويجها ونكاحها بالمهر المتفق عليه.
وأنا زوجتك، بارك الله لكما وجمع بينكما في خير.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ارزقهم أولادا صالحين واحفظهما من عيون الحاسدين ومن عيون الساحرين ومن عيون منافقين ومن عيون مذبذبين يا إله الأولين والآخرين. يا ربي يا عليم الحال، إليك وجهت الأمل، فامنن علينا بالإقبال وكن لنا واصلح البال. يا ربي يا رب الأرباب، عبدك فقيرك على الباب، وتقدمت الأسباب مستدركا بعد ما مال. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا مأمن كل خائف، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. ويا من يحتاج البيان والتفسير، حاجاتنا إليك شيء كثير وأنت البصير. يا رب يا سيدا، يا رب يا سيدا، يا رب يا سيدا، احفظنا من كل بلاء واسترنا من كل عيب، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاشر الحاضرين، وفي الختام kwa niaba ya ndugu zangu wawili, babake bwana harusi Sheikh Muhammad Musa An-Nuaimi na babake bibi harusi As-Sayyid Hussein Al-Qadiri, kwa niaba ya wote wawili nachukua fursa hii kuwashukuru nyote kwa hudhuri yenu njema. Alhamdulillah, mmetufanyia jambo zuri kuweza kuhudhuria katika Hafla yetu hini, na twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe mema inshallah. Twamwombea bwana harusi na bibi harusi na familia zote, Mungu awape tangamano. Man sanaa ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, mwenye kuwatendea wema mlipeni, ikiwa hamwezi kumlipa basi mumwombee dua. Twawaombea dua, na waliotoka Mombasa, waliotoka safari, nyote twawashukuru. Shukran wa jazakumullah khair. Waandazi waanze kazi yao.
Asanteni ashabi na wapeni shukurani, ni mengi nimefaidi nisiyoyatumaini, tena bila jitihadi, kwa wepesi na makini, hizo ni zangu zawadi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.